Sadaqallahu al-azim wa ballagha rasuluhu an-nabiyul karim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Inna ahsanal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar wa na'udhu billah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuna bi nuril fahmi wa tudihu lana ma ashkala hatta ifhama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Nawaitu at-ta'alluma wat-ta'lima wan-nafa wal-intifa'. Tunaendelea na uradi wetu wa darasa ya Qur'ani. Kama tulivyoona jana, tumeanza suratu Sajida, tukasoma aya chache mno, kiasi tu cha kufungua darasa, kiasi aya tatu. Alif Lam Mim tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin am yaquluna iftarah bal huwal haqqu min rabbika litundhira qauman ma atahum min nadhir min qablika la'allahum yahtadun. Tukaeleza tulichoeleza ni kwamba kama tulivyoona, hii ni sura Makkia, na sura za Makkia siku zote zinaelezea masala ya aqida, masala ya kitauhidi, kama wanavyoita wenyewe al-mu'taqadati, masala yanayoelezea nani Mungu, yukoje, yuko wapi, uwezo wake, mipango yake, namna zake za kuendesha mambo. Mambo yale ndio yanaitwa nini? Akida. Au kuna somo zima linaitwa somo la tauhidu, au kisomi linaitwa ilmul kalami. Ilmul kalam, moja katika majina ya fani ya tauhidi inaitwa ilmul kalam, kwa sababu ndani yake kuna sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kama kawaida ya sifa ni kitu kinachotakiwa maneno yawe mengi. Siku zote ukiwa unasifia kitu, katika kukielezea wasfu wake maneno yanatakiwa mengi. Kwa hiyo ilmul kalam ndio ilmu ya tauhidi, ndio ilmu ya itikadi, na huu ni usulubi mwema. Tukisema usulubi tunakusudia njia. Njia nzuri ya kulingania watu ni kutumia usulubi. Kwanza uwalinganie akida kabla ya kuwalingania hukumu na matendo. Inawezekana leo watu wengi bado wapo katika mila zao kwa sababu tu hawajalinganiwa kuhusiana na akida, itikadi. Na ni kweli hata Waswahili wanasema asiyekujua vipi hakuthamini. Asiyekujua hakuthamini, kwa maana ya kwamba mtu asiyekujua hawezi akakuweka nafasi yako stahiki. Ndio maana inapotokea sometimes watu kusigana, watauliza unijui eh? Wewe unijui? Kumbe inawezekana wewe unanikosea adabu kwa sababu mimi unijui. Na hiyo ndio ilivyo leo. Watu wasingekuwa wakiambiwa nendeni mkaswali wakakaidi kuswali.
Leo watu hawaswali kwa sababu hawamjui Mungu tu, hawamjui Mungu. Sasa hawezi kumthamini. Moja katika makosa yetu sisi watu wa mawaidha, tunawaambia watu swalini, fungeni, mursalina mishipa inamtoka, changieni sadaka. Watu hawachangi, hawaswali kwa sababu tu hawamjui huyo wa kumchangia. Usile rushwa. Mtu anakula rushwa kwa sababu baina ya njaa inayompelekea kula rushwa na Mungu anayekataza rushwa, yeye anaijua vizuri njaa. Msalini Mtume Muhammad, yeye anaijua njaa, kwa hiyo anaogopa zaidi nini? Njaa anayoijua kuliko Mungu asomjua, ambaye ndio anamkataza kula rushwa. Ndio utakuta mtu anaiba na kula rushwa, wengine wanajiuza, wengine wanajiweka bondi. Yote makosa. Mswalini basi Mtume Muhammad. Sasa ukitaka uwapate watu, waelezee Mungu na uwezo wake, wapate kumwabudu, wapate kumjua. Mimi huwa na mfano mzuri ninavyokuwa madarasani, nao ni huu: baba na mama, ni yupi kati ya hawa wawili sheria inamtanguliza kuheshimiwa, kuenziwa, kutiiwa? Kati ya baba na mama, nani yuko mbele? Mama. Unaambiwa hata kiasi wakikuita kwa pamoja mara mbili, wakati huo huo baba anakuita, mama anakuita, Walidi, sauti imekufikia kwa pamoja, nenda kwa nani? Kwa mama, kwa sababu sheria imempa daraja ngapi? Tatu. Baba ni mmoja tu. Lakini tuwe wawazi, tuwe wa kweli sisi wote hapa, kati ya baba zetu na mama zetu tunaowaogopa na kuwaheshimu sana ni nani? Kwa nini? Tunajua ukali wake, tunaona taabu zake anazozipata kwa ajili ya sisi. Akitoka asubuhi baba anakwenda mbio, Na inafika wakati mwingine hata mama ukimfanyia ukaidi anakwambia nitamwambia babako, nitakupeleka kwa babako. Hata mimi nina kitoto kimoja kitundu kweli, akimsikii mtu yote nyumbani, lakini kikitajua ehe ehe shehe huyo, basi anapata mpaka homa kwa yale aliyoyafanya. Mswali Mtume Muhammad. Mkidhani ni kwa nini? Kwa sababu asiyekujua zile tabu zote alizozipata mama, ambazo ndizo zinazopelekea sisi tumtangulize kabla ya baba, pamoja na uzito wake, katika sisi hakuna hata mmoja aliona. Nani amemwona mama yake wakati yeye amemchukulia ujauzito? Tabu anazozipata mama. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana hamalatuhu ummuhu wahanan ala wahan wa fisaluhu fi amain anishkuru li wa liwalidayya, mpaka mwisho. Sawa? Yani akaza waqadha rabbuka alla ta'budu illa iya, Mungu wako ameshahukumu usimwabudu yoyote illa yeye. Wa bilwalidaini ihsana, na ameshahukumu wazazi wawili kufanyiwa ihsani, kufanyiwa yani kutuiwa kwa hali ya juu kabisa. Sawa. Kisha anataja kazi za mama, hamalatuhu ummuhu wahnan ala wahn, mama yake mtu ukambebea mimba, Ziko mbili hizo aya mpaka tano, Sheikh, wewe unaijua moja tu, hiyo pia imo. Hamalatuhu ummuhu, umeelewa? Mama yake amemchukulia mimba wahnan ala wahani, dhiki, unyonge juu ya unyonge.
Sawa? Kisha wafiswaluhu fi amain, ameishi naye bamba kwa bamba mpaka siku anakuja kuachana naye miaka miwili. Yaani tangu mtoto anatoka katika tumbo la mamake hamjui mtu yoyote, anamjua mamake tu. Kakaa katika tumbo la mamake kama nyumba, akala ndani ya tumbo la mamake, na alivyomtoka akamnyonya miaka miwili, kamnyonya miaka miwili, kamkosesha usingizi. Hizi zote ni taabu ambazo hakuna hata mmoja wakati mama yake zinamkuta yeye anaziona, hata mimi hapa. Sawa? Lakini tabu za school fees anazozipata baba sote tumeona. Ugali ugali anaotafutia baba wote tunaona. Nguo za sikukuu anazotafutia baba ndio kazi zake, ndio majukumu kabebeshwa baba. Bahati mbaya sasa hivi wakina mama wote wanataka kuwa masingo mother. Wanataka kuwa, hamuwezi. Ndani yake ukitizama ile maana single mother ni dhana inawapelekea watu katika uhuni na umalaya, lakini ni vitu vinatengenezwa tengenezwa hivi ionekane ndio maisha. Hapana, majukumu ya ulezi mwenyewe baba. Baba, arrijalu qawwamuna ala nisa, baba kayapanga Mungu. Wewe utajiingiza tutabu, utajiumiza, na ndio maana unalalamika, unalea huku unalalamika, lakini baba alalamiki. Yeye akiibuka asubuhi tu, jana kabebeshwa karai 50 za zege, na leo anaamka anakwenda kufokoa mitaro ya mavi 100. Ndio kazi yake kwa ajili ya sisi watoto. Lakini mama ukienda kupiga karai 50 ukirudi utakasirika tu, utalalamika. Acha fikra na dhana ya usingo madha wenyewe wakina baba. Mswalieni basi Mtume Muhammad. Tunayasema hayo. Lakini bahati mbaya mpaka wakina baba sasa hivi mko mnataka umpate mke utakayesaidiana naye majukumu. Mtizameni basi. Mbona mnaangalia chini wakati tunagusa masingo madha mlifurahi. Na nyie pia sasa hivi unataka kumuoa mtu aliyosoma sana mwenye kazi yake ili msaidiane, lazima mpate tabu. Mtapata tabu tu. Siku 4-5 mtakimbilia na mahakamani. Uwekeni mpango alivyoacha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile nimependa nianze hivyo tu. Nilichotaka kukisema, usulubu mzuri, njia nzuri ya kulingania watu ili wapate kumjua Mungu, anzia kupitia kwenye akida kwanza, kama Qur'ani inavyotuonyesha. Zile sura zote zilizoshuka miaka 13 zote zilikuwa zinazungumzia habari ya nini? Akida. Miaka 13 mpaka watu wakawa wameiva akida. Kaa kaa, inuka inuka, lete lete, toa toa, twende twende. Nitakupa mfano tu. Wewe tazama alivyokuja kupigwa mbiu ya mgambo, watu wahame kutoka Maka kuhamia Madina. Sio mchezo, ni jambo gumu. Wewe ushajipanga na maisha yako, una gorofa zako 3, una pijo zako 4 za teksi, una vijiduka duka vyako, maisha mazuri, lakini imani tu haikupata nafasi. Imani tu, biashara zinaenda, mifugo wanakwenda, lakini huswali vizuri tu. Mungu anasema kwa sababu upate uswali vizuri, na wakati ule swala, ibada ilikuwa ni swala peke yake, hata saumu haijaja, hija haijaja, zaka haijakuja, vitu vyote vimekuja Madina jamani. Ibada ilikuwa nini? Maadamu tu hamswali vizuri, hamuabudu vizuri, acheni huu mji huu, nendeni katika mji mwingine ugenini.
Wakawa wakimbizi watu wote. Wewe kama una imani utoki, unabaki pale pale. Kwani mimi si nitajificha ficha tu nitaswali maadamu mihogo yangu nauza hapa? Sio jambo dogo. Lakini kwa nini waliweza? Kwa nini? Walishiba akida. Yule Mungu walisomeshwa, yule Mungu wakamjua, wakamuona, wakamuelewa vizuri, ikawa hawajali chochote kuhusiana na Mungu ila Mungu. Msalie Mtume Muhammad. Njia nzuri, hata wewe ukitaka kuwalingania watoto wako nyumbani, usiwaambie swalini, wafundishe kwa nini wanaswali, kwa ajili ya nani wanaswali, mpaka yule wamuelewe yule Mwenyezi Mungu. Maneno haya tunayasema sana. Anzeni kuwafundisha watoto wenu kumpenda Mungu na kumjua kabla ya kumwabudu. Mmenielewa hapo? Mmenielewa vizuri? Wafundisheni watoto mapenzi ya Mungu kwanza, Maarifa ya Mungu kwanza, wamjue, wampe rahisi kumwabudu, kwa sababu siku zote innal muhibba liman yuhibbu muti'un, kipenzi kwa mpendaye anamtii. Kaa chini, kaa, inuka, anainuka, twende twende, usende hatwende. Leo wote sisi tunangojea Ramadhani ndo tuswali, kwa sababu ya Ramadhani, sio kwa ajili ya Mungu. Hapo kidogo pagumu pagumu hapo, lakini niruhusu nirudie rudie kidogo. Narudia tena, ndo dawa hii tunasoma. Leo watu wote tunaswali kwa ajili ya Ramadhani, hatuswali kwa ajili ya Mungu. Sio sawa, sio sawa. Muislamu anatakiwa aswali masaa 24 mara 5, Ramadhani na nje ya Ramadhani. Hesabu yake ya swala Muislamu kwa mwaka mmoja full package anatakiwa aswali swala 1825. Swala 1825. Swala 1800 na, yani mwaka ukisha tunataka tujue, tuzione swala zako hizo. Ikipungua moja tu, basi wewe hujamtii Mungu na unatakiwa jina lako liandikwe katika mlango wa moto wa Jahannam. Jamanini, sawa? Mipango ya Mungu haya. Kwa hiyo jana tulisoma habari za kuthibitisha utume wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sawa? Ndio hizo aya tatu na uwezo wa kimungu. Umeona aya za leo? Wanaandaliwa watu wakaswali, wanaandaliwa watu wakatoe zaka, wakafunge, wahiji, lakini kabla ya kufika huko wanaonyeshwa uwezo wa Mungu wanayemtakia, anayewataka wafanye hivyo. Sawa. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayamin thumma istawa 'alal 'arsh ma lakum min dunihi min waliyyin wala shafi' afala tatadhakkarun. Yudabbiru al-amra minas samai ila al-ardi thumma ya'ruju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu alfa sanatin mimma ta'uddun. Dhalika alimul ghaibi wash-shahadati al-azizur rahim. Alladhi ahsana kulla shay'in khalaqahu alladhi ahsana kulla shay'in khalaqahu wa bada'a khalqal insana min tin Thumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin thumma sawwahu wa nafakha fihi min ruhihi wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'ida qalilan ma tashkurun. Aya, tutasoma aya hizo leo Anasema Allahu alladhi, Mwenyezi Mungu ndiye ambaye khalaqa samawati wal arda, ameziumba mbingu saba na ardhi saba, wama bainahuma, na vyote vilivyomo kati yao, fi sittati ayami, katika muda wa siku sita. Thumma stawa ala al-arsh, kisha akalingana sawa juu ya kiti chake cha enzi. Ma lakum min dunihi, hamna nyinyi asiyekuwa yeye, min waliyin, mwenye wa kuwasaidia, wala shafi'in, wala wa kuwaombea. Afala tatadhakkarun, kumbukeni. Afala tatadhakkarun, kumbukeni. Yudabbiru al-amra, anayapitisha mambo, minas samai ila al-ardhi, ya mbinguni na ardhini. Thumma ya'ruju ilaihi, kisha yanapanda kwake, fi yaumin, katika siku ambayo kana miqdaruhu, kiwe kipimo chake, alfasana, miaka 1000, mimma ta'udun, katika yale mnayohesabu hapa duniani. Dhalika, huyo alimul ghaibi washahada, ndiyo mjuzi wa mambo yenye kufichamana na ya waziwazi. Al-azizu, mwenye nguvu nyingi, arrahimu, lakini mwenye huruma. Alladhi, ambaye ahsana kulla shay'in, amekitengeza vyema kila kitu, khalaqahu, alichokiumba. Wabadaa khalqal insani, na akalianza umbile la mtu, min tinin, kwa udongo. Thumma, kisha jaala naslahu, akakifanya kizazi chake, min sulalatin, kutokana na mchujo, min ma'in mahin, kwa maji madhalilifu. Thumma sawahu, kisha akamtengeza vyema. Wanafakha fihi min ruhi, na akamvivia roho yake. Wajaala lakumus sam'a, na akakujalieni usikizi, wal absara, na uoni, wal afida, na nyoyo. Qalilan ma tashkurun, lakini ni wachache kushukuru. Hizo aya za leo zinatutosha eh? Zinaelezea tauhidi, kazi za Mwenyezi Mungu. Na siku zote wanakwambia Mwenyezi Mungu huwezi ukamjua dhati yake, lakini jua kazi zake ili upate kuelewa nguvu zake. Tumeelewa na eh? Na hapa kuna jambo la kifalsafa. Siku zote usiwaambie watu mimi nani, mimi fanya, watakujua we nani. Tumeelewana? Bahati mbaya sisi namna tulivyo tunapenda kujionyesha. Mimi unijui, mimi ndo Imamu Mursalina bwana. Hebu tuonyeshe uimamu wako, alafu sisi ndo tuone wewe imamu eh? Bahati mbaya watu wako namna kama nne au tatu, kama nitazikumbuka, waliotajwa katika Qur'ani. Tutarudi huko eh? Yaani hayo yote kukazia mafuhumu. Kuna watu yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu, hilo kundi la mwanzo. Kuna kundi la watu wanapenda kusifiwa kwa wasivyovifanya, na usipomsifia utamkoma, na kama ana uwezo na madaraka Yeye anapenda umsifie wakati wote tu.
Tena umsifie kwa vitu ambavyo hajavifanya. Hawa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yafalu. Mungu anasema la tahsabannahum bimafaza wala hum adhabun alim, yani la tahsabannahum bimafazatin yawm alqiyama, usifikirie hawa wamefuzu siku ya Kiyama, wala hum adhabun alim, wana adhabu hao. Yeye jamaa.